Amani. Kwa hiyo kama Mbarikiwa anaipinga mamlaka ambayo inatenda uovu, ambayo inafanya uovu na imemchukia, basi hata uzao wake tutapinga sana, tutapinga sana, tutapinga mpaka tunakufa, tutapinga mpaka tunafungwa, tutapinga mpaka tunauawa. Hilo ni mamlaka la nguvu za giza ambalo linaendeshwa na shetani lenyewe, linaendeshwa na shetani mwenyewe, linaoperetiwa na shetani mwenyewe, na ndio maana limejaa tu uovu kila sehemu. Na Mbarikiwa kazi yake ni kukemea uovu, haijalishi uko kwa nani, haijalishi uko kwa nani, una cheo huna cheo, alimadam ni uovu. Hiyo ndo kazi aliyotumwa. Hivyo jua kama wewe unao uovu au kama unashirikiana na waovu, hata kuacha salama, hata acha kulipinga hilo li mamlaka. Na sisi tunachojua tunapingana na mamlaka za giza. Kosa kubwa lililo nyuma ya kesi ya Mbarikiwa, kosa kubwa lililo nyuma ya kesi ya Mbarikiwa, kosa lililo nyuma ya pazia ambalo nadhani hata wahusika kulileta hadharani ni wanaona aibu, lakini kosa kubwa lililo nyuma ya pazia ambalo ndo limemgharimu Mbarikiwa mpaka kupoteza mtoto wake, ambalo limemgharimu Mbarikiwa mpaka kupitia yote haya ambayo anapitia leo, mpaka yeye leo hii uhai wake kuwa hatarini, mpaka leo hii yeye maisha yake kuwa hatarini, muda wowote jela inamsubiri, muda wowote kaburi linamsubiri, muda wowote lolote laweza kutokea kwenye maisha yake. Lakini kosa kubwa kabisa ambalo liko nyuma ya pazia ni hili, wanasema kwamba anashindana na mamlaka. Yaani hata waliopeleka kesi mahakamani sio kama anakosa mahakamani, ila wanasema kwamba anashindana na mamlaka. Hahubiri injili ila anashindana na mamlaka. Injili ni nini? Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa tafsiri za rahisi kabisa, watu wanakuambia injili ni habari njema, na kama ni habari njema basi ni ambazo zitambadilisha mtu mbaya na kumfanya awe mwema. Ni habari njema, itakuwa njema endapo yule mtu atageuka na kuacha uovu wake na kuwa mwema. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Huo uwezo wa Mungu hautaenda wenyewe, bali utakuwa ndani ya watu, na wale watu watakapokuwa wanaongea ule uwezo wa Mungu ndio utaenda kuleta wokovu kwa watu wabaya, watu waovu, waache uovu wao, warudi katika kutenda mema. Na hiyo ndio injili. Lakini kwa sisi wengi tunajiuliza, hivi anashindana na mamlaka, mamlaka gani? Kwa sababu sisi wengine tunachojua Mbarikiwa anashindana na mamlaka ya giza. Kwa hiyo wanaomtuhumu Mbarikiwa ni watumishi wa hiyo mamlaka ya giza inayomtuhumu, yaani wanaomtuhumu Mbarikiwa ni watumishi wa hiyo mamlaka ya giza. Kwa sababu sisi tunachojua Mbarikiwa anashindana na mamlaka ya giza kwa sababu ametutoa tuliokuwa makahaba kuacha ukahaba, amewasaidia waliokuwa majambazi kuacha ujambazi, amewasaidia waliokuwa wavuta bangi kuacha bangi, walevi kuacha ulevi, amewasaidia hayo. Na Mbarikiwa amekuwa akikemea uovu, amekuwa akikemea dhambi, haijalishi uko kwa nani. Hilo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli kabisa. Haijalishi uovu uko kwa nani, uko kwa mwenye cheo, uko sijui kwa rais, uko kwa waziri, yeye atakemea uovu. Ndo habari njema, ili utoke ule uovu. Ukishatoka ule uovu, wema ukiingia, ndipo ile injili itakuwa ni habari njema ambayo imeleta wema katika mji, katika nchi, katika familia, iwe ni katika sehemu yoyote ile. Lakini habari njema itakuwa habari njema wakati imeleta wema, imesababisha wema ambao utakuwa unaonekana wazi wazi. Sasa kama ni kukosoa Mbarikiwa na kukosoa uovu, na uovu huo sisi tunachojua uovu huo umetokana na shetani. Sisi tunajua uovu unafanywa na shetani na vibaraka wake. Sasa wanaomtuhumu Mbarikiwa wametumwa na mamlaka za giza, kwa sababu sisi tunajua kahaba kuokoka shetani anachukia, mlevi kuokoka shetani anachukia, sijui mvuta bangi kuokoka shetani anachukia. Anachojua amenyang'anya watu wangu.
Kwa hiyo na mamlaka wanavyosema kwamba Mbarikiwa anashindana na mamlaka, anashindana na mamlaka. Sisi tunajua anashindana na mamlaka ya giza. Je, mamlaka ya giza ndio iliyoibuka kutoka kuzimu na kuja kumshtaki Mbarikiwa? Maana ni kweli hata mtuhumiwa mwenyewe, yaani hata mtu anaye mlalamikaji mwenyewe hajitokezi hadharani. Hatumuoni mtu hadharani, ila tunaona tu matendo na matukio. Je, ndio li mamlaka la giza kutoka kuzimu ambalo anashindana nalo Mbarikiwa? Sasa li mamlaka la giza sasa hili ni mamlaka la Tanzania, ndio li mamlaka la giza ambalo limeajiriwa na shetani, kwamba linachukia watu kuacha uovu, kwamba lenyewe linapenda uovu, halichukii uovu, lenyewe linapenda uovu, na kwa sababu lenyewe ni liovu linataka na watu wote wawe waovu. Ni mamlaka gani hiyo? Naangalia, na kama ni mamlaka la giza ndo ambalo limechukia na linamshtaki Mbarikiwa, kama ni hilo basi hata wakimfunga Mbarikiwa, wakimuua Mbarikiwa, basi na kuna wengine tutaendelea, wanasema anafanyaje? Anashindana na tutaendelea kushindana nalo sana, kwa sababu kwenye Biblia hii tumeagizwa tushindane nayo sana hiyo mamlaka, hiyo mamlaka ya giza hiyo iliyoagizwa na shetani, ambayo yenyewe inapenda uovu na inapenda uovu na inapenda watu waovu, ndio inawapongeza. Hiyo tutashindana nayo sana hiyo, hata asipokuwepo Mbarikiwa, hiyo mamlaka hiyo tutashindana nayo sana. Haitakaa salama tukiwepo, haitakaa salama kizazi ambacho kimetokana na wokovu ambao umezalishwa, wokovu ambao umezalishwa na Mbarikiwa Mwakipesile. Hicho kizazi hakitaiacha salama hiyo mamlaka, hakitaiacha salama kabisa, hakitaiacha salama. Kitaendelea kupiga kelele tena na tena, kesho na kesho kutwa. Tutaamka asubuhi tutapiga kelele, tutanyamaza siku moja, siku ya pili tutapiga kelele tena na tena, mpaka mamlaka hiyo ife kabisa na ipotee kabisa na iangamie kabisa kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waefeso 6, nitaanza mstari wa 12. Hebu tuangalie hili mamlaka ile ambalo ndio tumeagizwa tulipinge sana. Lakini nianze 11, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza hili. Sasa Mbarikiwa anaposhindana na uovu, sisi tunajua ndo anapambana na mpinga shetani. Sisi tunajua anashindana na mamlaka na falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili. Lakini pale ambapo tunaona wanaibuka watu, mara matukio ya kishetani shetani kabisa yanatokea, ya kishetani kweli, matukio kweli kabisa yanaonekana kweli yametumwa na mamlaka hii ya giza hii, yametumwa kabisa na mamlaka hii. Hai mamlaka hatutaacha kuipinga, hatutaacha kumpinga, hatutaacha kuipinga. Na sisi tunasema hiyo mamlaka ndio hii hapa, hii mamlaka ambayo Mbarikiwa anaipinga hii, ambayo mpaka yule mkuu wa mkurugenzi wa usalama anasema kwamba huyu mtu anashindana na mamlaka, ahubiri injili, anashindana na mamlaka. Mamlaka anayoshindana nayo Mbarikiwa ndio hii hapa, na nyie mmeajiriwa na hii mamlaka. Hiyo mamlaka yenu, hiyo mamlaka yenu ndio hii. Maana kazi ya Mbarikiwa ni kubadilisha watu waliokuwa waovu. Sisi tulijua kwamba sisi kutoka katika uovu shetani ndo anachukia, na shetani ndo huyu, ndo mkuu wa ndo falme mwenyewe, ndo falme wenyewe wa nguvu za giza, ndo mamlaka kuu kabisa. Sasa mnapoibuka, na ni kweli pale mahakamani kweli, kama vile ambavyo shetani alionekani, na hata kweli anayelalamika, hata kesi iliyopo kwa sasa haonekani. Na hata juzi wakati baba anahojiwa, anasema kwamba je, mwenyewe mmemuoje, yeye amesemaje? Wanasema yeye hajakushtaki chochote, yeye hajakushtaki, yani sio yeye. Ina maana bado tena ambalo linamshtaki tena halionekani, ina maana ni mamlaka lile lile tena la giza halionekani. Hawa ambao wanajitokeza mahakamani, hawa ambao wanajitokeza sijui hawa vimbelembele, wameajiriwa na mamlaka gani? Wanamtumu Mbarikiwa kwa mamlaka gani? Kwa mamlaka ya giza. Ina maana wenyewe wamechukia hii kazi anayoifanya Mbarikiwa. Wanapongezwa hata kina nabii mkuu, ongeleni kwa kuunganisha mashehe, ongeleni.
Lakini hawa ambao wanabadilisha mapanyarodi, hawa ambao wanabadilisha mapanyarodi, wanaobadilisha wanaojiuza mabarabarani, wanaobadilisha wavuta bangi, hawaitwi Ikulu, hawaitwi Ikulu kupongezwa. Bila shaka mpaka wanaitana Ikulu, ujue hawa ni mamlaka moja, wameajiriwa na mamlaka moja, li mamlaka la giza ambalo ndo linafurahia uovu, wazee wa kulamba asali, wazee wa kupiga mwingi. Bila shaka ndo hivyo, maana haonekani mtu ambaye anamtuhumu Mbarikiwa, haonekani mtu anayemlalamikia Mbarikiwa, haonekani moja kwa moja, kama vile shetani asivyoonekana na wenyewe hajitokezi. Kwa hiyo bila shaka kabisa wametumwa na hili limamlaka hili ambalo ni limamlaka juu ya falme za giza na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio mapepo wabaya. Kama ni ulimwengu wa roho, kwa Wapentekoste kama wanasema ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana, basi hata Mbarikiwa naye anapingana na mtu ambaye haonekani, maana hajajitokeza live. Kwa hiyo ni katika ulimwengu wa roho ni mapepo wabaya ambao hawaonekani. Hawa ni mapepo wabaya ambao kesi inasomwa tu, lakini wale ambao wanakuwa wamepokea, wale ambao wanakuwa wanapokea ile kesi, wanakuwa wameisoma, wamepokea kwa nani? Ina maana ni kwa hawa mapepo wabaya, ni kutoka kwa mamlaka ile, kwa mamlaka ya wakuu wa giza ambayo ndio Mbarikiwa anashindana nayo, kutoka kwa lile limamlaka lile la wakuu wa giza ambalo ndio Mbarikiwa anashindana. Walipokeaje? Bila shaka wana uhusiano wa karibu sana na shetani. Hawa watu wana uhusiano wa karibu sana na shetani, kwa sababu wenyewe wamepokea mashtaka, lakini huyo mshtakiwa hajitokezi mpaka ameenda kuwapelekea mashtaka na wenyewe wameyapokea. Basi ujue wana uhusiano naye wa karibu, na mpaka wanamficha ficha, yani mpaka wanamkumbatia kumbatia, wanataka mpaka Mbarikiwa ndo aonekane ana hatia hata pasipo na hatia. Basi ujue wameajiriwa na hilo limamlaka la shetani la giza. Mbarikiwa anashindana na mamlaka ya giza, anapingana na ameagizwa aipinge hiyo, ampinge shetani sana, ampinge shetani mpaka naye shetani amkimbie. Vita yake yeye ameambiwa avae silaha, ashindane na mamlaka ya giza, akiangusha falme za giza, falme na mamlaka za giza. Kama ni falme na kama ni mamlaka ya giza, hii mamlaka mnayoita mamlaka sijui ya serikali, kama ni mamlaka ya falme za giza, hiyo itashushwa. Na hata kama sio na Mbarikiwa, basi hata kwa kizazi chake itashushwa. Awepo hai Mbarikiwa, asiwepo hai, awe jela, awe uraiani, hiyo mamlaka itashushwa, itapingwa sana. Hatutainyamazia kabisa kabisa kabisa. Haitakuwa na raha hata siku moja endapo tukiwa hai, labda wakiwaishe kizazi cha Mbarikiwa kabla ya Mbarikiwa. Halafu kwanza atakuwa amefanya la maana sana. Wakikiondoa kizazi cha Mbarikiwa na kumwacha Mbarikiwa hai, watakuwa wamemzoofisha hata yeye, watakuwa wamemnyong'onyeza hata yeye. Lakini kumuondoa yeye na kutuacha sisi, tutakuwa ni vimbwa mwitu tulivyokosa mchungaji. Hivyo tutakuwa ni kufanya chochote, kwa sababu mpaka hapa anatucontrol sana, anatucontrol sana kwamba hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa hapana, hiki msifanye, hiki hapa mkifanya itakuwa ni hivi. Lakini asipokuwepo tutajivuruga mpaka mtatuua kifo kama cha kwake, au mtatufunga kifungo kama cha kwake, au mtatufunga kifungo kibaya zaidi yake, au mtatuua kifo kibaya zaidi ya kile, kama ilivyokuwa kwa kina Petro. Walipofanya kile alichofanya Yesu, walifanya zaidi ya kile, wakawaua kifo kibaya zaidi ya kile cha Yesu. Wakati Yesu alipigiliwa msalabani akiwa kichwa juu, akina Petro ikawa ni kichwa chini miguu juu. Kwa hiyo hatutaacha kufanya kile alichokifanya baba yetu. Kama ni anashindana na mamlaka, mamlaka yenyewe ambayo ni ya giza hiyo, hata sisi kwenye Biblia tumesoma hiyo, tumesoma kuupinga ubaya, kuupinga uovu ambao uko kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote, haijalishi ana mamlaka gani, haijalishi ana cheo gani, alimadamu ana uovu, alimadamu ni muovu, alimadamu ni muovu na ana uovu, atapingwa tu, hatapongezwa, akiwa ni muovu, hatasifiwa akiwa ni muovu. Kama ni muovu, akimuona mwenye haki, akituona wenye haki, hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo kama Mbarikiwa anaipinga mamlaka ambayo inatenda uovu, ambayo inafanya uovu na imemchukia, basi hata uzao wake tutapinga sana, tutapinga sana, tutapinga mpaka tunakufa, tutapinga mpaka tunafungwa, tutapinga mpaka tunauawa. Hilo ni mamlaka la nguvu za giza ambalo linaendeshwa na shetani lenyewe, linaendeshwa na shetani mwenyewe, linaoperetiwa na shetani mwenyewe, na ndio maana limejaa tu uovu kila sehemu. Na Mbarikiwa kazi yake ni kukemea uovu, haijalishi uko kwa nani, haijalishi uko kwa nani, una cheo huna cheo, alimadam ni uovu. Hiyo ndo kazi aliyotumwa. Hivyo jua kama wewe unao uovu au kama unashirikiana na waovu, hata kuacha salama, hata acha kulipinga hilo li mamlaka. Na sisi tunachojua tunapingana na mamlaka za giza, na siku zote tunapopingana na uovu ambao ndo mamlaka ya giza, ni ufalme wa giza kabisa. Wale watu wa ufalme ule ni kweli wanachomwaga mioyo, wanachomwa mioyo kwa sababu kinachotajwa pale ndo wanachokifanya. Hata kama hujawataja majina wataumia, wanakuwa wanajishtukia shtukia. Ni kwa sababu hawanaga raha watu wenyewe wanaotendaga uovu. Mwovu ndo anajishtukiaga, ndo kiumbe ambaye anakuwa anajishtukia hata kama hujamsema. Nakumbuka mimi nilipokuwa malaya, nilikuwa nikipita sehemu hata mtu tu akigeuka kuniangalia nilikuwa nachukia kweli. Nachukia, naenda kuanzisha ugomvi. Hajasema chochote, lakini nikipita tu umeniangalia. Ni kwa nini? Ule uovu ambao ulikuwa ndani yangu ule ulikuwa unanifanya nijione mbwa. Hivyo nilikuwa najua kila mtu ananiona ni kama mbwa. Kwa hiyo hata kama hawajanisema nilikuwa naona ni kama wamenisema. Kwa hiyo kama niliuovu litasemwa sana. Haijalishi uko kwa nani, haijalishi uko kwa nani, utasemwa sana. Amen.